Miaka 30 itatolewa kwa yoyote atakayebainika amempa ujauzito mwanafunzi. Ujumbe huu umetolewa na Mamlaka ya Elimu.
Mbona hivyo mwanangu?
Mbona hivyo vipi? Yaani wewe sio mwanangu, hawezi kuficha, yaani wewe sio. Yaani wewe sio rafiki mzuri. Benja nishakushtukia mwanangu. Yaani sio rafiki mzuri. Afu nia yako mimi nikamatwe ili ufurahi. Yaani wewe unashindwa kuniokoa mimi. Wewe unashindwa kuniokoa mimi Benja, rafiki yangu unataka mimi nikwishe sio? Unataka niishe? Fresh mwanangu.
Kachala, hebu acha zako bwana.
Acha zako wapi wewe? Acha zako wapi? Sasa ndio mimi kunitegeshea redio mwanangu ile ya mapolisi. Kunitegeshea kwa redio ya mapolisi mimi ndugu yangu. Eh? Ni yako aje nikamate Benja, mimi nishakushtukia. Mimi nishakushtukia Benja. Sema fresh.
Kachala.
Sema fresh mwanangu.
Oa, oa.
Poa, yaani wewe sio rafiki.
Oa, Kachala.
Sio rafiki mwanangu. Yaani mimi nishakushtukia. Poa, haya maisha.
Kachala, oa Kachala. Kachala. Da.
Magonjwa ya saratani, sukari na mishipa ya damu, na chanzo cha magonjwa hayo ni mabadiliko na mtindo wa maisha, alisema Dr. Daniel Ndunguru. Dokta mkuu wa hospitali hiyo Bwana Amiri Kipanga pia alidhihirisha kwamba magonjwa hayo ni muhimu na kuhakikisha kila mlo una makundi yote matano ya vyakula. Alisema ni muhimu kuhakikisha unakula mlo uliokamilika, kumradhi, yani uwe na makundi yote matano. Kabla ya kuendelea tupate wadhamini. Mimi ni mtangazaji wako Amiri Kipanga. Tuendelee. Tuwalinde na tuwaache wasome. Ewe mwananchi, epuka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi. Kumbuka, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi ni kosa kisheria. Hukumu ya kufungwa kwa miaka 30 itatolewa kwa yoyote atakayebainika amempa ujauzito mwanafunzi. Ujumbe huu umetolewa na Mamlaka ya Elimu.
Wewe konda, shusha mwanangu, nishafika, nishushe, nishakwambia nishushe vipi?
Unaenda wapi babu wewe?
Shusha hapo bwana.
Unaenda wapi babu?
Bwana nishafika, nishakwambia simamisha hapo.
Ushafika vipi unasimamisha? Toa nauli yangu babu, unanikuwaje?
Oya, usizungue mama, mshushe mshikaji wako bwana, zingua vipi huyo hapo, mtoe mlangoni hapo wewe.
Kwa babu unafika na nauli yetu basi babu. Nauli yetu iko wapi sasa? Nauli iko wapi? Mbona tunakuwa ajabu wewe? Mchenge mtu mwenyewe una hela na nini wewe?
Ndipo kawa mwanzo wa kufika katika kijiji hiki.
Yep. Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya Jumatano na tunapata kila kitu music kutoka hapa
Hii wantuki kwetu kule Tabora kule unakandamiza na unachanganya na maasali.
Mizinga mingine nayo bado.
Tumbo. Ni music mix, music mix.
Mizinga bado Haya, hii hapa.
Kama wewe uko karibu basi jichanganye na sisi ili mradi uweze kupata music mix, au
Wewe bwana wewe mimi nikiuza mang'ombe yangu nitalipa wana hii.
Silewe sana nikakosa kufika nyumbani nikapotea potea.
sio? Let's go DJ.
Ah, mlevi anapotea nyumbani.
Kesho muje tena.
Hata kidondoka chini ya shimo. Nakuja masala kulango funga meza. Ki. Kwa jameni ki. Nakandamiza baba. Nakanda. Hapo siku moja rafiki yangu muti bomba aonekani siku hizi. Nataka wewe mpe wewe mama wewe.
Nataka munye mpaka mulale.
Wewe mama funga meza mpe wewe.
Nataka munye mpaka mulale kabisa.
Mpe bwana, mpe moja kwa moja bwana kandamiza.
Haya.
Mm.
Mwamba.
We mwamba.
Eh bwana ni
Nafuga samaki dana bwana.
Samaki. Samaki. Bwana wewe mgeni ndio sasa hivi karibu kidogo na wewe ile pombe lako ile nilikuwekea.
Ya.
Huruma.
Kwanza.
Naionaje?
Ya, hii yenyewe.
Hii ndio yenyewe.
Ya, yaani hakuna kitu kizuri kama hicho.
Hii ndio inaondoa maradhi mwilini.
Yaani kwanza mimi ndo naitwa Kachala. Mimi nimetoka mbali sana, toka mbali. Sio mnanielewa.
Mbali kama wapi?
Yaani mimi nimepita milima na mabonde, yaani nimekutana na vitu vibaya lakini na mambo makubwa.
Wewe umepita milima na mabonde, mimi nimepita milima na miteremko.
Kwanza wewe anafikiria wewe. Afu mimi wenzenu, au sio mimi mwenyewe ndo mchawi, afu huku nimekuja tu.
Kuja tu. Mimi mtoto wa mjini alafu mimi yaani mimi mtu yote alibabaishi.
Kwanza nakuuliza umeanza mwaka gani kunywa pombe wewe?
Nani? Mimi nimeanza kunywa toka nikizaliwa Ya.
Ukizaliwa? Nani aliyekwambia umezaliwa na pombe?
Nimezaliwa baba.
Kaanza kunywa tumboni kwa mamake.
Wewe umezaliwa kama wewe. Pombe umejifunza kunywa.
Nimejifunza kwa babangu wakati nilikuwa niko tumboni, wewe kwa kunywa pombe mimi anakupata.
Tuwalinde na tuwaache wasome. Ewe mwananchi, epuka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi. Kumbuka, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi ni kosa kisheria.
Utakomaa sana wewe mpaka hata umri wangu
Hukumu ya kufungwa kwa miaka 30 itatolewa kwa yeyote atakayebainika amempa ujauzito mwanafunzi.
Sogea nipite. Sogea.
Ujumbe huu umetolewa na Mamlaka ya Elimu.
Unaona unaanza kuharibu.
Kwa hiyo nyinyi mnategeshea nini?
Unaanza kuharibu sasa.
Mnategeshea au mnategeshea redio yenu?
Unaanza kuharibu sasa.
Nasema mnategeshea redio yenu.
Ndio ulivyosema umeanza kunywa toka.
Mnategeshea redio yenu. Shasema na cheni. Aiye, unajua nyewe watu wazuri. Nyewe watu wazuri. Mnategeshea redio. Mnategeshea redio.
Sio mimi,
Kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako.
jamani, sio mimi, jamani, sio mimi.
Kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako.
Sio mimi.
Tulia kwanza. Tulia, bwana Kuba. Hao ndio watu bodaboda ambao tunawatafuta wanasumbua kijijini.
Mesa vipi, mambo sio mengi. Tukamate tupeleke serikali kijiji, mambo mengine yataenda kufuata hapo hapo.
Hapo hapo hapo. Nini? Tena nyinyi tunawatafuteni nyinyi. Nyinyi ndio mnatusumbua sisi.
Jamani, mimi sio mwizi wa bodaboda.
Sasa kiongozi, sikiliza. Huyu ni kumpeleka ofisi ya kijiji. Haina kumfika pale. Tulione wote.
Jamani, acheni
Tunakuchinja, twende twende.
Haina twende.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Simama juu wewe.
Twende kule. Twende kubwa, twende kubwa.
Mwenyekiti, hivyo ndivyo ilivyokuwa mwenyekiti.
Hapo sasa nimekuelewa. Wewe hujui kama umetenda kosa kubwa kuliko ya hilo ulilokuwa umelifanya, na kuona unaona kama kumtia ujauzito ni jambo jepesi sana kuliko ya wizi. Lazima uende polisi kwa sababu wewe umekatisha ndoto za mwanafunzi mwenyewe, ndoto pia hata za wazazi wake, ndoto pia hata taifa kwa ujumla. Sisi tunapiga vita watu kama nyie. Unatakiwa ujue kwamba serikali ina mkono mrefu. Ulikotoka na mpaka ulipokuwa umefika na leo tumekukamata, inaonekana na ujue kabisa serikali ina mkono mrefu na ni lazima tukutie hatiani. Kwa hiyo mimi naamuru mara moja kabisa kwamba uchukuliwe hatua na ni lazima tukupeleke kituo cha polisi na tukemee hii tabia ambayo wewe uliokuwa umeifanya, na ni lazima tujue, tutoe mfano kwa wengine, kwa sababu umefanya tukio baya sana katika mbele ya serikali. Kamateni haraka iwezekanavyo, pelekeni kituo cha polisi.
Ng'ari ng'ari kwenye maua mazuri yeye ndo anatua. Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari kwenye maua mazuri